Je, ni nini kilichompata Gideon Makau kabla ya kifo chake akiwa chini ya ulinzi wa polisi katika kituo cha polisi cha Nunguni? Hili ndilo swali ambalo familia yake imekuwa ikitafuta majibu. Hata hivyo, uchunguzi wa hivi punde umebaini kuwa marehemu Gideon alifariki kutokana na kukosa hewa iliyosababishwa na kubanwa kwa shingo. Hata hivyo, licha ya matokeo hayo, familia yake bado inataka kujua kilichotokea kabla ya kifo chake akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Familia hiyo imesema haitamzika Gideon nyumbani kwao iwapo serikali itashindwa kutoa majibu kuhusu mazingira yaliyosababisha kifo chake. Gideon Makau alikuwa mfanyabiashara katika soko la Nunguni, eneo la Kaiti, kaunti ya Makueni. Alifariki kwa njia ya kutatanisha akiwa chini ya ulinzi wa polisi katika kituo cha polisi cha Kilungu baada ya kukamatwa Jumanne jioni wiki iliyopita.
Mtoto wangu alizikwa hapa kwa soko akapelekwa station. Tukija hapa trouser tunakuta ni loose na ati inamnyonga. Tunaweza juaje kama ni yeye alinyonga ama ni wao walimnyonga na hiyo trouser yake wakamumaliza?
Why? I wonder why. Alafu swali yangu ni moja. Ndio tumeona hapa tumefanya. Yeye mwenyewe tumeona amejinyonga. Sisi kama familia tutajua ukweli namna gani? Ni kunyongwa amenyongwa ama yeye ndio amejinyonga?
Nimekataa mimi kulingana na ile postmortem imefanywa pale, nimekataana nayo.
Hata mimi nimekataa.
Nikiuliza swali naambiwa I'm talking too much. Why? I have a question to ask about my brother. He's my brother. This is a profession. You are doing your profession. We are questioning about someone who is dead at the police custody. Then you are trying to say you are questioning a lot. Where should I question?
Mimi kama bibi yake, kama mama yake na kama mradhazi zake, hatukuitwa pale police station tuende tukamuone penye alikuwa amenjiangi. Na tulipokuwa tunakuja hapa tulipata hiyo trosha ishikilii mahali. Nilipomwangalia hakuna mtu akunyonga anakaa hivyo.